Nani alikuambia ufue? Nani alikuagiza ufue?
Niliona nimsaidie kaka maana alikuwa na kazi nyingi leo na alikuwa na haraka.
Kaka? Hivi kaka yako au mwanaume wako? Kwa hiyo mimi sifai kumfulia? Eh? Unajua nakuona sana mabangu unaingilia sana ujue. Kwa hiyo ndo unajua sana kuwafulia wanaume za watu, si ndio? Unamtaka mume wangu? Kwa nini kielele? Unanipanda kichwani? Unanipanda kichwani na kuuliza? Sasa subiri nikuonyeshe. Kaa mbali na mume wangu. Narudia tena. Kaa mbali na mume wangu. Nitakuja kukuua siku wewe.
Mawimbi ya dunia yananipiga mimi, upepo mkali unalivuruga roho kila siku, najipata tabasamu mbele za watu, moyoni maumivu tu.
Karibuni.
Asante sana.
Samahani, niwaandalie kinywaji gani?
Tunashukuru. Vipi, Madam Vicky tumemkuta?
Yupo ndani, ngoja nikawaitie.
Sawa.
Nelson,
Vicky,
ni macho yangu ama macho yangu au? Mimi rafiki yangu nimesoma naye huyo.
Acha basi.
Haki ya Mungu, yani leo umejua kuni surprise, yani sijategemea. Karibu sana Nelson, nimefurahi sana yani sana. Nimefurahi sana yani sijategemea.
Vicky, huyu ndo ni mtu ambaye nilikuwa nasema kwamba nikutanishe naye. Na ndo huyu hapa. Alikuwa na shida sana na kazi, kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikasema mimi na mtu wangu pale naweza kwenda kufanya nini? Kwenda kuongea naye.
Haya, jisikie huru, jisikie upo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu napoishi. Mungu nikajenga hiki kibanda yani, kwa hiyo kuwa huru. Yani jisikie kabisa upo nyumbani.
Asante sana Vicky, na nitashukuru pia kama utanisaidia.
Usijali, wote tunapambana. Unajua sasa hivi maisha ni magumu mno. Yaani bila kupambana isee, tutoboi. We.
Yaani kweli mfanyie mchakato huo, kwa sababu unajua hapa mjini vijana sisi bila kazi inakuwa mambo hayaendi.
Nitajitahidi kwa nguvu zangu zote, nitapigana kwa sababu mimi nina ma connection mengi ya kazi mpaka nje ya mipaka ya ukweni kote.
Wewe nani kakuruhusu kupasi?
Kaka aliniomba nimsaidie kunyoosha nguo zake.
Yaani wewe kila kitu kaka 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 kaka. Huyo kakako ndo anakulipa mshahara? Ushaikula hata 1000 ya kakako? Mbona unafanya kielele wewe? Eh? Wewe ni kielele, si ndio? Kwa hiyo mimi sijui kumhudumia mume wangu, wewe ndio unaijua sana, si ndio? Au unamtaka mume wangu? Wewe unajifanya kiburi, si ndio? Unisikilize eh? Sasa subiri leo nikuonyeshe.
Mawimbi ya dunia yamenibeba mbali, lakini naamini kutakuwa na afadhali siku moja. Roho imechoka, lakini bado inavuta pumzi, nisije kapotea kabla ya kupata amani. Amani. Kama tatizo ni nyota, nyota ing'are. Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota.
Sasa sikiliza. Yaani wewe kwa size situation ulionayo, unatakiwa upate kitoto kama hiki. Kaka, vitoto vya 2000 ni vifundi, vinajua mambo. Stress za mke wako achana nazo kabisa. Alafu mke wako anakudhalilisha kila siku. Kwa tukio la jana, kiukweli mimi kiliniuma na nilikeleka vibaya mno. Kwa sababu ni jiji hiyo jana nilikuwa ni mimi. Je, angekuwepo mtu mwingine? Watu wengine kaka hawana siri. Atakuja kudhalilisha mwanamke yule.
Kaka sikiliza. Namna ya kutatua matatizo sio kutengeneza tatizo. Wewe unachonishauri sasa hivi ni kutengeneza tatizo kwenye ndoa yangu. Kitu ambacho mimi sikitaki kabisa ni kuhakikisha kwamba natafuta tatizo kutatua tatizo ambalo niko nalo. Changamoto ambazo nazipitia kwenye ndoa yangu haziwezi kunifanya mimi nianze kutoka na hivi vitoto. Acha niendelee kupambana na mwanamke wangu kuliko nihangaike na hawa watu ambao hawaeleweki. Wewe endelea na hawa watu, kitakacho kutokea hawa watoto wadogo bana, utajua wewe.
Ushaanza sasa. Kwa sababu nyinyi wenye mpo kwenye ndoa mnajidai sana mna ushauri nyie. Mimi sikuwezi bana. Vipi kwanza? Ulijaribu kuongea na mke wako kuhusiana na masuala ya kazi?
Hapo. Kama ilivyo ada ndugu yangu, yule mwanamke msimamo wake ni ule ule. Anataka mimi nipambane mwenyewe kwa nguvu zangu. Hataki kabisa mimi nishirikishwe kwa aina yoyote ile kwenye kampuni ya baba yake. Kwa ndio maana napata ugumu sana, lakini pia nitajaribu kwenda kuzungumza naye kwa mara nyingine ili nione kama atanisikiliza na kunielewa au vipi. Lakini kama ikishindikana, itabidi tuendelee kumsikiliza Viki. Tumsikilizie Viki tu. Mambo yake yakikaa vizuri, basi tutaona itakuwa vipi.
Kwa swala la Viki usihofu kabisa, kwa sababu yeye hapa mjini ana connection nyingi sana na anaweza kafanya mpango ukapata wewe kazi.
Ya, ni kweli kabisa. Mimi acha niendelee kupambana kuhusiana na kazi ili nione sasa na mimi narekebisha vipi mazingira yangu ya nyumbani. Kwa sababu matatizo yote ambayo yanatokea kwenye ndoa yangu ni kwa sababu tu ya kukosa kazi. Sina kazi. Kwa hiyo pengine ningekuwa na kazi, hata yule mwanamke angeniheshimu, yale yote yasingetokea. Lakini wakati mimi nafukuzia hili swala langu, Wewe endelea na hawa watoto. Kuna siku kitakuja kukutokea kitu ambacho hutakuja kusahau. Lakini mimi kwa sababu ni ndugu yako, nitakusaidia tu. Yaani itabidi nikusaidie kwa sababu ni ndugu yako. Lakini kama angekuwa ni mtu mwingine na nimeshamuonya, siwezi kumsaidia. Sasa kitakachokupata, sisi tupo, tutakusaidia.
Bana, hapo nimekumbuka. Jana nilikopo, jana kuna sehemu nilikopo mtaa wa pili pale. Kuna mtoto nilikutana naye. Sijawahi kumuona mtoto kama yule kaka. Mtoto ameumbika. Bana, hizo nikajichanganya nikamsimamisha. Kumsimamisha katika stori mbili tatu za hapa na pale. Sijui yule jamaa alitokea wapi ndugu yangu. Oya, amenipiga vibaya mno. Mfukoni nakuja kushtuka sina waleti, sina simu. Na ndio maana nimekutafuta kwenye namba ngeni.
Nishakwambia kuhusiana na wanawake watakuja kukuua. Inawezekana hata huyo muuni aliyekupiga uliyekuwa umesimama naye ni demu wake.
Kibendu, kimenuka. Kimenuka mtaani. Watu wote wanakutafuta wewe kakaangu. Na wakija kukushika watakuja kukuua.
Mimi nahofia. Wewe, mimi siogopi kufa kichangu. Kufa kulala makaburi matuta. Wewe vipi wewe? Nikuulize, nani atakayebakia hapa duniani? Eti kifo tumeumbiwa sisi viumbe hai. Alafu kifo ni kifo tu. Wewe mimi siogopi. Naturally nakwambia. Wewe vipi sisteri?
Kwa hiyo unachukulia rahisi tu? Yaani unachukulia hizo tu? Nimetoka huko mbio na pressure na wasiwasi na kukimbilia wewe, alafu mimi nakwambia niletea hapa habari hizo kweli? Yaani sasa hivi utabeba msalaba wako mwenyewe. Wakikuua, wakikuzika, wakakufukia huko, nimechoka.
Nadhani unajisaulisha. Ngoja nikukumbushe kichangu. Hao raia unaoongelea wewe, hao ndio waliosababisha wazazi wetu sisi wamekufa. Wao si ndio walioiba huko wakaja kuweka vitu hapa mtaani, wakawasingizia wazazi wetu ndio wameiba. Bila kuwasikiliza, wakaanza kuwapiga, kuwaua.
Lakini kama swala la wazazi kuuliwa, hiyo issue imefika polisi. Ungeacha polisi yenyewe ifanye hivi, najua kazi yake ingefuata mkondo wake. Kwa nini unaingilia wewe, unaniweka mimi kwenye maisha ya mashaka? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sasa nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wao si wameanzisha, mimi namaliza. Sawa? Watake nitaiba, wasitake nitaiba.
Kibendu!
What's hoping?
Mama, najua unanisikia mwanao. Nateseka na hii hali ya dunia. Napambana sana ili nije nibadilishe maisha ya nyumbani. Lakini kwenye mapambano yangu hali ni ngumu sana. Nanyanyasika, naumia, nateseka. Lakini sitakata tamaa mwanao. Nitavumilia. Maana hapa nilipo sina mtu wa kumlilia. Amini mama, napambana kwa ajili yako.
Vipi? Mbona unalia?
Kaka, niko sawa.
Upo sana unalia, unatoka machozi.
Kuna kitu tu kimeniingia machoni.
Hapa ni kama mtu ambaye ulikuwa na huzuni, hata sura yako inaonyesha tu kuna kitu ambacho kipo sawa.
Nimekumbuka nyumbani tu kaka.
Sawa. Usio na wasiwasi. Nyumbani wapo tu. Sawa. Vipi? Kweli?
Nilijua tu kama kuna kitu kinaendelea. Hawa washenzi hao watakuwa na mahusiano. Sasa nitawakomesha.
Haya, pole. Usio na wazo sana, sawa? Familia ipo.
Sawa.
Basi sawa.
Mawimbi ya dunia yamenibeba mbali, lakini naamini kutakuwa na afadhali siku moja.
Kwa hiyo ndo umerudi sasa mwanaume. Ndo umetoka kuzura sasa. Mwanaume wa familia. Haya, naomba pesa matumizi.
Samahani mke wangu. Leo sijapata chochote. Kama unavyojua, hali yangu bado ni ngumu sana. Sijapata kazi na sina chochote cha kufanya. Kwa hapo penyewe nimetoka kuhangaika huko, walau nipate kazi tu ambayo itakuwa inanipa chochote kwa ajili ya kuleta hapa nyumbani. Kwa hiyo ni kuahidi tu kwamba kama mambo yakienda vizuri, basi mimi nitakuletea hiyo hela na nitakuwa naleta kila kitu hapa.
Sasa kama hauna pesa, unawezaje kutoka na wanawake wawili?
Wapi? Wanawake gani? Eh?
Haujui eti eh? Au unadhani mimi sijui kama unatembea na mfanyakazi wangu? Nimewaona kwa macho yangu mawili.
Haipo hivyo unavyofikiria. Yule ni kama mdogo wangu tu. Kwa hiyo ninapoona kuna tatizo kwake au changamoto, najitahidi sana kumsaidia, yani nijaribu kumsaidia kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni mtu ambaye tunaishi naye hapa. Sihitaji kabisa ingie kwenye matatizo. Wewe utajisikiaje ukimwona mtu anaingia kwenye msongo wa mawazo? Kwa ndio kitu ambacho mimi sitamani mtu aingie kwenye matatizo ya aina yoyote. Hata kile ambacho umekiona ni kwa sababu nilikuwa najitahidi nimsaidie. Sikumuona yuko kwenye hali nzuri.
Kumsaidia eh? Okay. Sawa. Endelea kumsaidia.
Come on baby. Usifikirie hivyo. Okay. I'm sorry. And hebu tuachane na haya. Naomba unisaidie kitu kimoja. Please, ongea na baba yako. Walau nipate kazi kwenye ofisi yake ili nitoke kwenye hizi tabu ambazo nazipitia. Tafadhali sana. Yaani jitahidi kuzungumza naye kwa namna yoyote ile.
Haiwezekani. Narudia tena. Haiwezekani. Wewe ni mwanaume, sawa eh? Tafuta pesa kwa jasho lako na usitegemee mteremko.
Hivi. Kwa hiyo wewe unapenda kabisa hii hali ambayo mimi naipitia, si ndio? Eh? Inakufurahisha. Unapokuja kuniomba pesa mimi, ingali unajua kabisa sina kazi. Yaani kinachokushinda ni nini? Kuzungumza na baba yako anipatie mimi kazi, walau nipate chochote ambacho kitaleta hapa kwenye familia. Uache wewe kunisumbua kila siku kuniomba pesa.
Nimekwambia haiwezekani. Tafuta hela kwa jasho lako na usitegemee mseleleko. Ha?
Hakuna amani wala pumziko, maisha naomba mniache mara moja nipumue. Kama tatizo ni nyota, nyota ing'are. Kama tatizo ni nyota, ni nyota, ni nyota. Mawimbi ya dunia yamenibeba mbali, lakini naamini kutakuwa na afadhali siku moja. Roho imechoka, lakini bado inavuta pumzi, nisije kapotea kabla ya kupata amani, amani. Kama tatizo ni nyota, nyota ing'are. Kama tatizo ni nyota,